Kisime basi mzawa aje, kocha msaidizi mzawa atakiwa aje kumsaidia yule pale. Mandila aondoke. Mandila ndio Mandila aje msaidizi mzawa aje pale.
Mimi kwa majina naitwa Armando Pereira, kaka mkubwa. Kwa ujumla mchezo nimeuangalia vizuri, ila mimi naweza nikawa na maoni tofauti na watu wengi sana, kwa sababu kwa watu wanaojua mpira huwezi kumlaumu mtu aliyofunga goli mbili kusema hafai ana alichokifanya, wakati timu nzima ina wachezaji 11 na katika wachezaji 11 kila mtu ana idara yake, isipokuwa sasa Dar es Salaam Young Africa timu yetu yote kwa ujumla bado haijakaa sawa sawa. Bado kila mchezaji tumeona tuna ingizo la wachezaji wengi wapya na kila mchezaji mpya bado hajajua moja kwa moja majukumu yake kiujumla. Kwa hiyo sisi timu yetu yote kiujumla bado haijakaa sawa, lakini mwanamichezo unapopaza sauti kwa kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, tena kama unamzungumzia David Moringa, mchezaji ambaye anafunga goli mbili, bado unamwambia uone alichokifanya. Sijaona hata kama Cristiano Ronaldo kama kuna mechi aliwahi kufunga goli 8 katika mechi moja.
Mimi nasema hivi, tatizo la Yanga sio kwenye kocha, sio kweli. Zaira anamuonea. Tatizo liko kwenye uongozi. Uongozi atuambie shida ni nini. Timu imepigwa goli 3, kocha kwenye benchi hayupo. Sawa? Timu imefight, imerudisha goli 3, tatizo iko wapi? Shida sio kocha. Kocha simuone. Washabiki wa Yanga tusio wenda azimu. Tujiulize kila mkwasa kuna shida gani huku? Hapa ndio point iliyopo.
Naitwa Esther Boniface Moshi. Kwa kweli mimi sina cha kuongea. Kila mtu kaona timu, mapungufu yapo, natakiwa kocha arekebishe. Kwa hiyo naambia wanachama tutulie, tuangalie mwenyekiti wetu atafanya nini na tuangalie kocha wetu atafanya nini. Lakini tusikurupuke kusema kwamba tunamfukuza kocha sasa hivi. Tuangalie mechi 3 4 zinazokuja mbeleni. Naamini kwamba timu ni nzuri, tunafanya vizuri na Mungu atatubariki tuendelee kushinda.
Kwa majina naitwa Fadhili Hamisi, jina la ushabiki ni Lasi Yanga. Mimi kinachoniumiza kwa siku ya leo ni kutoka draw kuhusiana na hii timu yetu ya Yanga Afrika na Polisi Tanzania. Hakika wengi tumeumia kwa matokeo haya, lakini ndiyo hali ya mchezo. Kwa muda huu sisi kama wana Yanga hatutakiwi kumtafuta nani mbaya nani mzuri. Tunatakiwa tujue tumekosea wapi ili tupate kusafisha makosa. Kwa hivi sasa naomba wana Yanga wote tusife moyo, mapambano bado yanaendelea. Tusife moyo, hii ndio timu yetu. Timu zote duniani zinafungwa. Kwa hiyo Yanga kama kupoteza mchezo siku ya leo, sisi tunahesabu kama tumepoteza. Unaona bana, kwa sababu kupigana point kwa sisi kama timu kubwa kama Yanga inaonekana tumepoteza mchezo. Lakini tusife moyo, tuendelee kusupport timu hapa na pale ili tuendelee kupata burudani zaidi. Burudani inakuja hapa ni bado. Au Matola sisi siku zote wanatukamia. Lakini atakuja kukipata cha moto. Walioikamia Yanga wote wanajulikana sasa hivi wako wapi. Wanahangaika huko kwenye ligi daraja la pili, daraja la kwanza. Kwa hiyo kama yeye anatukamia sisi Matola, namwambia kabisa hivi, ipo siku atakuja kujikuta sisi ndo tunamsaidia mwishoni. Tumeshasaidia timu nyingi sana za daraja, lakini yeye kama anataka kutukamia sisi anatuweza, sisi hatuwezi. Sisi Yanga timu kubwa, tunacheza mchezo, hatuchezi kukamiana. Ndio hivyo tu yani.